Niwaambie,
Au wewe ni mwenye unaingia katikati na mtoto.
katika maisha kinachohitajika akili, kinahitajika.
Ish. Kama ana matatizo.
Kuna kitu kinaitwa akili ya kuleta matokeo. Sema akili ya kuleta matokeo.
Akili ya kuleta matokeo.
Nataka niwaambie kitu kimoja wanangu.
Sawa.
Mimi mnaniona hapa sina digrii yoyote, ila akili ya kuleta matokeo unaambii kitu.
Ndio. Sawa na umesomesha na wewe. Sawa.
Akili ya kuleta matokeo uniambii kitu.
Sawa.
Ukisema kufanikisha, ukisema kuleta maendeleo, unaambii kitu. Nataka nikutie moyo na wewe, asikunyanyase mtu kwa digrii yake, asikunyanyase mtu kwa shahada yake.
Sawa. Sawa, kalale nayo chooni.
Kinachotakiwa ni akili ya kuleta maendeleo.
Sawa.
Baba Levo ana akili ya kuleta matokeo ya maendeleo.
Sawa, amepita kibarabara na kupenda sana.
Si mnanisikia vizuri?
Ndio.
Wote tunajua historia ya ndugu yetu Baba Levo.
Sawa.
Na kingine labda niwaambie ukweli kabisa, licha ya kwamba Baba Levo ni ndugu yangu, familia, mwana Kigoma, lakini kama asingekuwa na nia kuleta maendeleo nisingekuja, nisiwadanganye.
Sawa, eh.
Nisingefanyaje? Sasa mimi nitawaambia ukweli.
Usingekuja.
Baba Levo kila mkikaa kwa siku akiongea maneno manne, akiongea maneno matatu, la nne Kigoma. Kila dakika Kigoma, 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 Kigoma.
Anapenda sana kwao.
Uchungu aliokuwa nao Baba Levo na Kigoma sijawahi kuona.
Sawa. Na tunampeleka bungeni wakitaka wasitake.
Naambia kwa fact na ukweli kabisa. Yaani Baba Levo anavyoizungumzia na kuipigania Kigoma ni kama sijui anazungumzia ni moyo wake. Hivi si unanielewa nikikwambia hivyo?
Yaani tunaelewa lelele.
Tunataka sasa tuna huku Kigoma, mimi ni nyumbani kwetu, natakiwa muelewe.
Lele. Sawa.
Si unanielewa yani?
Sawa, wanakuelewa.
Huku ni nyumbani kwetu.
Sawa.
Kwa hiyo na mimi nataka nyumbani kwetu maendeleo yaongezeke zaidi.
Nani? Yaani wapite
Na ili maendeleo yaje yanamtaka mtu mwenye uchungu zaidi.
na kwao soda la.
Huyu Baba Levo ana uchungu na Kigoma zaidi. Ndio maana akashapitia matatizo mengi kwa sababu ya Kigoma, wote tunajua. Ashaenda mpaka jela huyu, uongo kweli? Kwa kuwapigania wana wa Kigoma.
Kweli.
Sasa kama unakumbuka kipindi kile alipokuwa tu diwani, aliyafanya yale. Je, leo akiwa mbunge atafanya nini?
Yaani anamaliza mji wote.
Si unanielewa yani? Si unanielewa?
Ndio.
Nataka niwaambie kitu kimoja kuhusiana na Baba Levo.
Dada nakutwa mtoto.
Kigoma oye!
Hapo mkono jipeleka mbele pumzi.
Baba Levo oye! Baba Levo oye! Baba Levo ni mtu ambaye amewathibitishia watu kitu ambacho hawajakitegemea miaka yote.
Uko nyuma. Ye ndo maana naoza.
Wakati anakuja Dar es Salaam anafanya aso zake, watu walikuwa wanamchukulia poa.
Sasa
Mimi nikamwona nikasema huyu mtu ana akili sana. Huyu mtu ni jembe mpambanaji.
ya Diamond alishabida alafu.
Akaanza kufanya harakati zake, akaanza kuwapita watu maisha na watu wengine ambao wajifanya wamezaliwa Dar es Salaam, watu wengine wajifanya wao ndio wana maelimu, watu wengine wajifanya wao ndio wana uwezo.
Samba.
Aliwapita sasa hivi.
Huko muona leo kwenye gari alivyokuwa anaicheza.
Nyote sasa hivi mnaona mgorofa wake anaojenga kule Dar es Salaam.
Anakufanyia hivyo sasa.
Uongo kweli?
Sasa.
Na ile gorofa msije mkasema baadaye tikajenga kwa sababu ya bunge. Ah, mnaona gorofa yake analo kabla hajapata ubunge. Tuelewane hapo. Huyu Baba Levo nawaambieni kwa fact, balozi zake, yani zile balozi tu yaweza kuwa balozi, ana balozi zisizopungua 6, na katika kila balozi amekula ila ndogo milioni 5.
Sasa sister. Angalia cheni ya milioni 100 kifuani. Saa milioni 40.
Ina maana katika balozi 6 ana milioni 30 kwa mwezi. Katika balozi zake tu. Anatangaza Wasafi Beti, si anatangaza nini, si anatangaza nini, ana matangazo kibao.
Wasafi Beti, Mandasi Store,
Sawa. Watajie zote.
Silent Ocean, Magic Builders, White Skim Wallput, vitu ni tele.
Zote. Zote.
CCM oye!
Wala una njaa oye, tunakupenda sana.
Sasa nimesema hilo. Nataka mjue kwamba Baba Levo hajakuja kugombania ubunge eti kutaka kupiga watu hela au kuleta njaa. Hapana.
Hela anazo.
Huyu hana njaa.
Sawa.
Nawaambieni kabisa hana njaa.
Anataka kutetea.
Wasitake kubadilisha matokeo kusema oh, kaja huyu hajakuja kutafuta ubunge kwa maslahi binafsi, kaja kutafuta ubunge kwa kuwapigania wana Kigoma na uchungu na Kigoma.
Sawa. Tete mambo ya dalali.
CCM oye!
Oye.
Mimi nataka hili lifahamike, watu wajue, wasipindishe pindishe maneno. Na ndio maana nikasema kwenye kufunga nitakuja mwenyewe niyazungumze haya.
Sawa, zungumza chamba dalali.
Mzee wangu Lukuga.
Kigoma oye!
Oye.
CCM oye! Baba Levo oye!
Oye! Oye!
Baba Levo ana uchungu na Kigoma. Na mimi nilimwambia kitu kimoja Baba Levo, ukienda Kigoma kwenye chochote ambacho utasema mimi nisaidie, niko radhi nitoe hata cha uvunguni nitasaidia.
Sawa, soko.
CCM oye!
Kwa sababu huku mimi nyumbani kwetu.
Oye!
Baba Levo historia yake na yangu hatupishani sana. Mimi wakati naanza muziki watu wamenidharau sana ujue. Uongo kweli?
Kweli.
Sana. Lakini leo katika nchi hii mimi ndo mwakilishi wa kwanza kwenye muziki.
Hapa mbele kwetu jalala.
Uongo kweli?
Mbagala.
Napokuwa mimi mwakilishi wa kwanza kwenye muziki, maanake Kigoma ndo mwakilishi wa kwanza kwenye muziki.
Sawa. Hapo eti tumpe kula dalali naumwa.
Hii chata ya Kigoma, nembo ya Kigoma, imetokea Kigoma, inapoongoza kwenye muziki, maanake Kigoma ndo inaongoza kwenye muziki.
Hey.
Uongo kweli?
Kweli.
Wakati naanza akaongea sana, oh huyo eti sio hajasomea muziki, sio nini, nikasema wewe njoo na makaratasi yako ya muziki, afu mimi natoka na elimu ya mtaa, afu tulete matokeo nikuoneshe maajabu.
Sawa, ya kibarabara naenda Oktoba.
Kama kuna kiumbe chochote kinafanya muziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu.
Hakuna. Kuma mamake. Umemwona alivyomalizia kuma mamake, toa maiki, kuma mamake.
Kama kuna kiumbe Kigoma wewe.
Sasa si msela huyo.
Hapa katikati nilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijinga jinga.
Sawa.
Nikasema hawana adabu hawa. Nikawatia misumari.
Mitatu.
Misumari inaitwa shikeni adabu.
Mitatu kuma mamake. Shikeni adabu.
Niweke ile misumari, nikakaa namba 1 2 3, nakuja kenge yote nasogea pale.
Sawa.
Mpaka sasa hivi nataka kuona tushamaliza ndio watu wanaanza kusogea sogea tena. Lakini ile ilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto huyu wa Kigoma, shika adabu.
Eh, hapo naweka na aini ya ajabu. Yaani kama nakupenda sana na simu nakupenda sana.
Sasa Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wakati anaanza shughuli zake watu walikuwa wanamdharau.
Sawa. Sawa.